Chumi ambaye nimekuwa mbunge wa jimbo la Mafinga mjini kutoka 2015 mpaka hii juzi ambapo kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais alivunja bunge kwa maana ya kuhitimisha bunge la 11. Na sasa kadri Mungu atakavyojalia na kwa mujibu wa taratibu za chama na za serikali, za tume ya uchaguzi na mengineyo na miongozo mbalimbali, basi natarajia muda ukifika nichukue fomu na niendelee kuwatumikia wananchi wa jimbo la Mafinga mjini kwa miaka ijayo, kwa maana 2025 kadri Mungu hapo atakuwa amejalia. Na katika kipindi hiki cha miaka 5 yapo ambayo yamefanyika, na mimi napenda kutumia nafasi hii kushukuru kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniona nafaa kupeperusha bendera katika mji wa Mafinga, lakini pia kuwashukuru wananchi wa Mafinga kwa kunithibitisha baada ya chama kuwa kimeniteua sasa kunichagua na kuwa mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Kwa katika miaka 5 yapo yaliyofanyika mengi, na mimi kama ambaye nilikuwa napeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, yako ambayo yametekelezwa kutokana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yako ambayo mimi kama mgombea niliahidi na nimeyatekeleza. Sasa ilani yetu ina mambo mengi ambayo ilikuwa imeyataja. Yako masuala ya afya, elimu, miundombinu, huduma za maji, lakini na masuala mengine ya kuwezesha wajasiriamali. Kwa sasa katika afya, sisi katika Mafinga tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali ya awamu wa 5 na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, kwa sababu tumekuwa sehemu ya wanufaika. Tumenufaika kwa kupata kituo cha afya katika pale kata ya Boma Ihongole. Na hichi na mimi mwenyewe napenda kushukuru, lakini pia mimi mwenyewe nilitia jitihada kwa sababu mwanzoni tuliambiwa kwamba bwana Mafinga mna hospitali pale. Na kweli ukiangalia Mafinga tuna hospitali kubwa kabisa ambayo inahudumia kama ni ya wilaya na inahudumia mpaka maeneo mengine nje ya wilaya. Kwa mimi nilijenga hoja kwamba pamoja na kuwa tuna hospitali bado tuna umuhimu kuboresha kituo cha afya cha Ihongole kwa sababu hospitali ya Mafinga imezidiwa sana. Kwanza inahudumia halmashauri mbili, Mafinga mji na Mufindi. Lakini pili inahudumia mpaka watu wanaotoka Mlimba huko, kuna watu wanatoka Madibira ni wilaya Mbarali. Kuna watu wanatoka maeneo karibu ya Nyigo ni mkoa wa Njombe. Kuna watu wanatoka huku Kibena ni wilaya Iringa vijijini. Kwa hiyo nikaona kwamba tunao kila sababu kuboreshwa kile kituo cha afya cha Ihongole. Na tunamshukuru Mungu, serikali pale tumemwaga majengo ya kutosha pale. Kama vile haitoshi tukapata na vifaa tiba, lakini pia kama vile haitoshi na mimi nikatafuta marafiki tukapewa vitanda pale 10 na kampuni ya Asasi, tunawashukuru sana. Lakini pia mimi mwenyewe sasa katika yale niliyoahidi, kwanza nilisema jamani, gari la kubeba wagonjwa tuliokuwa nalo lilikuwa ni gari kuukuu hivi. Kwa hiyo nitatafuta gari la kubeba wagonjwa kwa maana ya ambulance. Kwa 2016 nadhani mwezi wa 3 wa 4 nikapata gari kutoka kwa rafiki zangu anaitwa Rafiki Saji Commission, ni wa Australia, nikakabidhi pale hospitali. Lakini pia nikaibana pia serikali kwamba sawa, mimi nimetafuta nimehangaika, lakini na ninyi serikali mnatuunga mkono vipi? Nakumbuka zikuja ambulance 50. Mheshimiwa Ummy akasema bwana, tunaanza na halmashauri ambazo ziko interior, yani ambazo ziko ndani ndani. Kwanza wewe Chumi, juzi tu mbona nimeona unakabidhi ambulance? Nikasema sawa. Pale ambapo mimi natia bidii lazima serikali niunge mkono. Kwa hiyo tukawa na dialogue hivi, baadaye tunashukuru Mungu na kwa kweli napenda kumshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wakatupatia ile ambulance mwaka 2017. Na mwaka 2018 tukapata tena kale ka ambulance kadogo. Kwa hiyo kuna ambulance ambayo mimi kama ahadi yangu binafsi, lakini kuna ambulance mbili kama ahadi ya serikali. Lakini pia katika hiyo hiyo sekta ya afya, hospitali ya Mafinga haikuwahi kuwa na ultrasound machine. Na mimi ninapoingia pale wodi kama ya kina mama, baadhi ya kina mama walikuwa wanalala chini. Kwa hiyo nikajiongeza sasa kama mimi ambaye nimeahidi sasa kama mbunge kwa bwana nitawekeza nguvu kwenye mambo ya afya. Nikatafuta wadau, tukapata vitanda, tukapata ultrasound machine, tukapata na many other medical equipment. Na hapa nawashukuru sana au rafiki zangu wa Australia, nawashukuru iliyokuwa PPF kabla mifuko haijaunganishwa, na walitusaidia vitanda vitano.
na vitanda viwili vya kujifungulia, wanaita delivering bed. Lakini pia kati ya vitanda vilivyoletwa vingine vilikuwa ni kwa ajili ya kina mama wajawazito kwa ajili ya kujifungulia. Na kama haitoshi tena, kama mbunge sasa, kama jitihada binafsi za kujiongeza, nikaongea na ubalozi wa Japani kwa sababu nafahamu mimi nitoka Foreign Affairs, huwa wana miradi wana support, wametujengea pale jengo la kisasa la upasuaji kwa sababu hospitali ni kubwa. Na pia naweza kuwashukuru pia hapa watu wa mfuko wa bima ya afya, niliomba wakatusaidia mashuka tukasambaza katika zahanati na vitanda vingine tukasambaza zahanati, kwa mfano Changalawe, Bumilayinga, Isalavanu, Itimbo, Kikombo Maduma, Kitelewasi. Hiyo ni katika mambo ya afya. Lakini pia katika mambo ninataja tu kwa uchache kwa sababu yako mengi. Na katika masuala ya elimu pia tumejitahidi, kwa sababu haya yote mimi huwa sisemi kama nimefanya mimi. Mimi ninakuwa ni mfuatiliaji. Watekelezaji ni wenzangu katika halmashauri na wasimamizi, kwa pamoja tukishirikiana na madiwani wenzangu, lakini chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na ushirikiano na wananchi, ushirikiano na ofisi ya mkuu wa wilaya na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana huwa napenda kutumia kwamba tumefanya hivi. Katika elimu nakumbuka mimi nikiwa nimechaguliwa tu hata kabla sijaapishwa, niliwaambia wenzangu kama sehemu ya shukurani, twendeni pale kwenye shule ya msingi Mchanganyiko Makalala. Tukaenda kuwatembelea wale watoto wanaohitaji, yani kuna wasiosikia, wasioona wale, yani wenye uono hafifu, kuna wale wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino, na wengine wenye ulemavu wa akili. Kwa kweli tukakuta mazingira yao sio rafiki sana. Na baada ya kuapishwa nikafanya ziara rasmi pale. Nashukuru Mheshimiwa Jafo, napenda kumshukuru sana huyu waziri wa TAMISEMI sasa hivi akiwa naibu waziri. Akaona katika taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari. Alikuwa Mbalali, akaniambia Chumi, bado huko Mafinga? Nikamwambia nimesharudi Dodoma bungeni. Akasema basi mimi hata kama haupo naomba nipite pale nikaitizame ile shule. Kwa sababu mawaziri kuna makubaliano kwamba waziri anapofanya ziara ni vizuri amuhusishe mbunge wa jimbo, pengine kuna mengine anaweza akamdokeza na ni vizuri kama akiwepo. Kama asipokuwepo basi waziri anaendelea na ziara, lakini vizuri kumfahamisha pamoja na mifumo ya kiserikali kwamba atafahamisha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kadhalika, lakini mbunge personal mjulishe kwamba bana nina ziara jimboni kwako, yapo atakao kubonyeza atakayosaidia katika kuendelea kutatua changamoto za wananchi. Kwa alipopita pale akajionea, akaguswa sana. Immediately TAMISEMI wakatupa milioni 100. Tukajenga bwalo pale la watoto.
Milioni 100 kwa juhudi zako kama mbunge.
Yes, imetoka serikalini, lakini ni matokeo mimi kufanya ziara na kusemea ile shule kule bungeni kwamba jamani, hii shule mnaiona kama ni ya Mafinga, lakini inachukua watoto mpaka Mbeya, mpaka Morogoro, tunaomba itizamwe. Na pia natumia nafasi na bado nimeendelea kuambia serikali watusaidie tupate gari kwa ajili ya wale watoto wakipata kuugua na nini, huduma mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Jafo wakatupa milioni 100. Na wapongeza halmashauri ya mji wa Mafinga, mkurugenzi na watendaji wake na madiwani, ikasimamiwa vizuri, ikatumika kama milioni 76, iliyobaki tukapata na vitanda. Na kuna msamaria mwema mmoja akatoa magodoro, ikawa watoto wako safi. Mama Ndalichako naye akaja akashangaa, milioni 100 mmewezeje kubana matumizi? Wakati huo ndio mambo haya ya force account yanaanza anza. Na yeye akatuahidi bwana nitaleta milioni 6. Lakini baadaye mimi katika kuifuatilia ile milioni 6 nikamwambia profesa, kwa nini msitizame kwa macho mawili ile shule? Na nikawa naendelea kuisemea bungeni. Kwa baadaye wamekuja kutupa hela nadhani zaidi ya milioni 600 pale. Kwa tumejenga bwalo la chakula, jiko zuri, vyoo vya kisasa, tumeongeza madarasa. Na hapa pia napenda kuwashukuru Water for Africa. Wametuchimbia kisima kirefu cha maji na wamejenga mfumo wa maji ya moto ili wale watoto wapate maji ya moto, kwa sababu mji wa Mafinga ni eneo lenye baridi na kwa watoto wadogo ni vizuri kupata maji ya moto. Lakini hata pale Changalawe tumepata pia karibu milioni 600 kutoka serikalini. Na watu lazima waelewe hizi fedha sio kwamba zinakuja tu, lazima mbunge upiganie, ujenge hoja, mamlaka zielewe, ndio pesa zinakuja. Kwa ndio maana napongeza serikali na hasa pia Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi, tumepata zile pesa.
Tumejenga pale mabweni ya kisasa, tumejenga.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.